Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha sana wewe mtakatifu wa Bwana na Mwokozi Yesu Kristo kuweza kusikiliza ushuhuda huu utakao kusaidia na kukujenga na kukuepusha wewe na moto wa kuzimu, pia moto wa jehanamu. Sasa leo nitakuletea somo hili kwa ufupi na ushuhuda huu nitakuletea wa huyu mama ambaye yeye Mungu alimchukua katika ulimwengu wa roho na akampeleka mbinguni, lakini alikwama kwa sababu ya dhambi ambayo hakuiungama hapa duniani. Sasa ziko dhambi ambazo unapaswa uziungame, na wengi wameficha dhambi hizo, wameshindwa kuziungama hapa duniani. Sasa dhambi yoyote ambayo Mungu anataka uiungame, ukishindwa kuiungama hutoweza kuingia mbinguni. Kabla sijakuletea ushuhuda, umsikilize huyu mama kile ambacho kilimtokea. Nianze na somo hili kwa ufupi. Ukisoma kile kitabu cha Yakobo sura ile ya 5 ule mstari wa 16 imeandikwa, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Neno la Mungu linasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Maana yake dhambi unapoiungama lazima ahusike mtu mwingine. Sasa kama ni dhambi ya uwizi, unaenda kuungama kwa yule uliyemuibia, hapo ndipo unakuwa umeungama. Sasa umetenda dhambi na Mungu anakuambia uiungame hiyo dhambi kwa mtumishi wa Mungu. Usipoiungama hiyo dhambi, hata ukitubu wewe ukapiga magoti, haifutiki, kwa sababu kuna kutubu ni jambo lingine na kuna kuungama ni jambo lingine. Wengi hawajui maana ya kuungama, wengi wanajua maana ya kutubu, na wengi wamekwamia hapo. Wao wakitenda dhambi wanatubu, na mara kadhaa wengine wakitubu wanakuta ile dhambi bado wanaikumbuka, inawarudia hiyo dhambi, inawarudia hiyo dhambi. Mungu anakueleza hiyo dhambi ni ya kuungama, ukaieleze kwa mtumishi wa Mungu. Na wengine wanapitia mateso mengi kwa sababu hiyo dhambi hawajaungama. Hapa anakuambia ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Maana yake lazima unapoungama ihusishe mtu au watu wengine. Kama hiyo dhambi umetendea watu, maana yake lazima ukahusishe hao watu ukiwaeleza, hapo ndipo unaungama. Sasa anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Hili ndio eneo la mchungaji mwenye haki akiomba ya kwafaa sana akiomba kwa bidii. Sasa Mungu anakujulisha dhambi yako, unatakiwa ukaungame kwa mtumishi wa Mungu. Usipoungama haiwezi kufutwa na mashtaka yake yataendelea kusimama. Na ndio maana wengi wanazuiliwa mbinguni kwa sababu ya dhambi ambazo hawajaziungama, wanaishia kutubu, hawaungami. Sasa ukisoma kitabu kile cha Methali sura ile ya 28 mstari wa 13 imeandikwa, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Unaona, anaendelea anasema, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kuna kuungama dhambi. Sasa wengi somo hili la kuungama dhambi hawalijui, na wengi sana wanazuiliwa kwa sababu ya hizi dhambi ambazo hawajaziungama. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Yoshua sura ile ya 7 ukianzia mstari ule wa 16 ukiendelea, Akani alitenda dhambi. Alipotenda dhambi, Yoshua akamwambia Akani, Akani, mtukuze Bwana ukaungame kwake, uniambie sasa ulilolitenda. Unamwona Akani anazitaja dhambi alizozitenda za uwizi, anataja dhambi ziko tatu. Aliiba kabari ya fedha, aliiba dhahabu, aliiba joho, anazitaja zile dhambi pale, ndio anaungama. Sasa huyu mama yeye aliungama dhambi, lakini kuna dhambi aliificha. Hiyo dhambi aliyoificha ikampelekea Mungu akamjulisha, huwezi ukaingia mbinguni kwa sababu ya dhambi hii ambayo ulipaswa uiungame mbele ya mtumishi wa Mungu. Sasa nataka nikuletee ushuhuda huu uweze
Bwana Yesu asifiwe.
Na wasalimu wapendwa wote katika jina la Yesu Kristo. Nakumbuka ilikuwa mwaka jana mwezi wa 5 nilikuwa naenda kubatizwa. Sasa wakati wa kubatizwa ilikuwa ni lazima uungame dhambi. Lakini mimi nikaungama baadhi ya dhambi, lakini dhambi moja nikaionea aibu sikuitaja. Basi nikaungama hizo dhambi, lakini hiyo nyingine sikuitaja, nikaenda kubatizwa. Lakini mwaka huu usiku wa kuamkia tarehe 18 mwezi wa 6 nikawa naona katika ndoto, nilikuwa duniani tu, maisha yanaendelea kama kawaida, lakini ikawa ghafla, yani ndani ya sekunde nikajikuta sipo duniani, niko sehemu nyingine kabisa. Basi nilivyojijua hivyo nikajua kabisa hapa nimekufa, yani nikaona kabisa nimeshakufa. Basi nikafurahi, nikasema afadhali nimekufa niende nikamuone Bwana Yesu. Lakini wakati nimesimama pale nikamuona mtu kaja akanielekeza sehemu ya kwenda kupanga foleni kwa ajili ya kuelekea kwenye kiti cha hukumu. Basi nikawa naelekea kwenye ile foleni, lakini wakati naelekea kwenye ile foleni nikakumbuka kuna dhambi ambayo sikuiungama nilivyokuwa duniani. Nikajiuliza sasa sijui itakuwaje hii dhambi, mbona sikuiungama nilivyokuwa duniani? Basi lakini nikajipa moyo, nikasema kwa kuwa ninaenda kuonana na Bwana Yesu mwenyewe, basi nitamuomba msamaha. Basi nikaelekea kwenye ile foleni na mimi nikaenda kusimama kwenye foleni. Lakini nilipokuwa kwenye ile foleni, mtu wa mbele yangu nikamjua ni ambaye tunasali naye. Basi nikasema kumbe na huyu naye amekufa. Basi nikaendelea kwenye ile foleni huku najiuliza sijui itakuwaje hii dhambi ambayo sikuiungama duniani. Basi zamu ya yule alikuwa mbele yangu ikafika. Ilikuwa mtu kumbe akifika pale kwenye kiti cha hukumu anapewa mtihani. Yaani ili uweze kufaulu kuingia mbinguni ni lazima huo mtihani upate 100%. Lakini yule mtu alipopewa ule mtihani akafanya, hakuweza kupata 100, alipata 70 akaondolewa. Basi ikafuatia zamu yangu, na mimi zamu yangu ilipofika nikapewa mtihani. Ule mtihani nilivyopewa niliufanya, ulikuwa mrahisi tu. Niliona ni mrahisi, nikaufanya vizuri. Lakini nilipofika swali la mwisho nikaona ninalijua ila tu nimelisahau. Nikajitahidi kukumbuka lakini nikawa nimelisahau. Basi nikaanza kujutia, kwa nini hili swali sikujisomea? Ningejisomea hili swali leo ningefaulu huu mtihani. Basi nikajitahidi kukumbuka lakini sikuweza kukumbuka. Nikaanza kujilaumu, kwa nini sikujisomea hili swali? Basi upande mwingine naongea hivyo, upande mwingine naongea hivyo, lakini upande mwingine nikawa nasema kwa nini ile dhambi sikuiungama? Nikaanza kujuta, kwa nini ile dhambi sikuiungama nilipokuwa duniani? Yaani ningeungama leo ningeingia mbinguni. Nikaanza kujuta kwa nini sikuiungama. Baada ya hapo nikaona kabisa hamna jinsi tena. Nikaamua kupiga magoti mbele ya Bwana Yesu, nikaanza kumuomba msamaha. Nikaanza kulia, najuta. Namwambia Bwana Yesu, naomba unisamehe hii dhambi, kweli sikuiungama, naomba unisamehe. Lakini Bwana Yesu alikuwa ananiangalia tu. Nikazidi kulia, namuomba Bwana Yesu, lakini basi nikaendelea kulia pale, nikalia, lakini Bwana Yesu alikuwa ananiangalia tu. Basi mpaka nikaja kuamka. Nilivyoamka nikamshukuru kwanza Mungu, nikasema afadhali kumbe sijafa, naweza nikatengeneza. Kweli kuna dhambi ambayo nilikuwa sikuiungama, ni lazima niungame. Basi nikamshukuru Mungu kwa kuwa amenipatia neema tena ya kuwa hai ili niweze kutengeneza. Basi baada ya hapo nikaamua kumtafuta mtumishi wa Mungu, nikamwambia mchungaji, nikaweza kuiungama ile dhambi. Kweli ile dhambi ilikuwa ni aibu, ndio maana sikuweza kuitaja kipindi kile wakati wa kubatizwa. Lakini baada ya haya maono nikaona yani ni lazima niitaje. Ilikuwa ni dhambi ya kujichua. Amen. Kwa sasa nimeshaungama na amani.
Unaona, anaitaja dhambi ya kujichua. Ni dhambi ambayo alikuwa akiifanya yeye, lakini aliona aibu kuiungama hii dhambi ya kujichua. Sasa unaona mpaka Mungu anaingilia kati kumsaidia. Maana yake kama unyakuo ungetokea huyu asingeweza kuingia mbinguni. Kwa Sababu ya dhambi hii ya kujichua. Sasa wanawake wengi wanajichua, wanaume wengi wanajichua na wanaficha hizo dhambi. Ziko dhambi ambazo Mungu anataka uungame. Kwa hiyo Mungu akupe neema, usifiche dhambi, usifiche dhambi, mtumishi wa Mungu, uungama hizo dhambi, usije ukazuiliwa ukajihesabia haki kwamba utaingia mbinguni, utakapofika unyakuo utanyakuliwa, au ukifa utaingia mbinguni. Kumbe umeficha mzigo wa dhambi na ulipaswa uungame. Sasa huyu mama asingeweza kuingia mbinguni kwa sababu dhambi hakuungama, na uwezi ukaungama ukifa. Ukisha kufa ni hukumu. Dhambi unaungama na kutubu hapa duniani kabla hujafa. Kuna kuungama dhambi na kutubu. Sasa wengi hawajui kuungama dhambi. Liko somo nimefundisha, ukifuatilia YouTube, somo la kuungama dhambi nimefundisha kwa mapana sana. Kwa hiyo utafuatilia ili uweze kujua. Yuko mama mmoja ambaye ameokoka miaka mingi sana, ana zaidi ya miaka 30 katika wokovu wake, lakini huyu mama aliteseka sana, alipitia kwenye changamoto nyingi, na alikuwa ni mtumishi wa Mungu mkubwa, anahubiria watu na watu wengi wanaokolewa. Lakini huyu mama yeye tatizo lake halikuondoka. Kila akiomba tatizo lake likaendelea kudumu. Sasa hakujua shida iko wapi. Sasa siku moja akapata neema, tukakutana, akanieleza tatizo lake. Nilipomwomba Mungu akasema huyu kuna dhambi ameficha, inatakiwa aungame. Nikamwambia mama, unatakiwa uungame, kuna dhambi Mungu anasema hujaiungama. Anasema mwanangu, mimi nimeokoka miaka mingi, sina dhambi, kila siku ninatubu. Nikamwambia mama, unatubu, kuna kutubu na kuungama. Akasema kuungama, mbona mimi sijui? Nikamwambia mama, dhambi yoyote inayohusika ikahusika na watu wengine, ukawashirikisha watu wengine au ukamtendea mtu mwingine, hiyo dhambi unatakiwa uungame pia. Sasa yule mama hakumbuki sasa ni dhambi gani ambayo anapaswa kuungama. Neno la Mungu ukisoma katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 14 utaona neno la Mungu linasema Roho Mtakatifu atatukumbusha yote na kutujulisha yote. Nikamwombea, nikamwambia Bwana Yesu, ninaomba umkumbushe dhambi ambayo mashtaka yake hayajafutwa mbinguni na anapaswa aiungame, hajaungama. Nilipomwombea, Roho Mtakatifu ni mwaminifu, akamuonyesha. Na hiyo dhambi kipindi yuko binti ameolewa na mume wake. Sasa baada ya kuolewa mume wake akawa anatoka nje ya ndoa, anatembea na wanawake wengine. Jambo lile lilimuumiza sana, ikampelekea na yeye sasa alipize kisasi. Bado hajaokoka hapo, alipize kisasi kwamba na yeye akatoka nje ya ndoa akawa anatembea na wanaume wa nje. Sasa alipotoka nje ya ndoa akapata ujauzito kwa yule mwanaume wa nje. Alipopata ujauzito, lile jambo likawa siri yake. Alipojifungua yule mtoto akafanana na yule baba wa nje, hilo jambo likawa siri yake, hakulisema. Basi yule mtoto akajulikana ni wa huyu baba wa kwenye ndoa, kumbe ni wa nje ya ndoa. Yule mtoto akakua, ikafika hatua yule baba akafariki, yule mtoto akakua. Sasa tatizo hilo likawa linamtesa sana yule mama, na hiyo dhambi akawa anaikumbuka, anatubu, anaikumbuka, anatubu. Kumbe Mungu alikuwa anataka hiyo dhambi aiungame. Sasa nilipomfundisha na kumwombea, Mungu akamkumbusha hiyo dhambi anapaswa kuiungama. Alipoiungama hiyo dhambi, ndipo hapo Mungu akaonekana kwake. Kwa hiyo nimekuletea ushuhuda huu ili uweze kujua ziko dhambi zitakuzuilia kuingia mbinguni kwa sababu tu hujaziungama hizo dhambi na umezificha. Bwana Yesu azidi kukubariki sana. Amen.